Kitoto walichocheza makosa gani walifanya?
Taasisi zina wakaimu
Taasisi babu, kila kitu kina protocol. Kakabidhiwa kiti ana siku ngapi? Leo anakuja kusimamia hii mechi. Simba mnagomea press. Mmegomea kikao kile cha waandishi wa habari juzi. GOMENI MOJA KWA MOJA, msilete timu hapo. Mmefuata timu ya nini? Mmetupa taarifa saa 6. Mashabiki wa Simba saa 6 hiyo kuna watu wametoka vijijini, wamefika na uwanja wanauona, wana Simba wamekuja. Tunapigwa, viongozi wa kwanza wanakimbilia kuondoka. Mmeogopa nini? Si hatupigi mtu. Sawa eh? Sisi tutakaa tutawasubiri kwenye box. Tutamalizana.
kwenye ukiwa na maana
Kwenye box. Kwenye uchaguzi tutamalizana. Waendelee kutunyanyasa hapa. Uchaguzi waliandamana kila kona. Sisi tumetulia. Kwani tungeamua kuandamana tena tungeshindwa? Tungeandamana sisi timu si kuzungumza ukweli. Wenzetu waliandamana kila kona. Sisi tumetulia. Kwani tungeamua kuandamana tena tungeshindwa? Twedi watasimama, watasimamia kanuni na sheria. Leo tarehe imebadilishwa kiuni, lakini wao wanakubali tu wala wanatuletea timu hivi kweli. Sisi tulifanya kazi. Sawa eh? Lakini wao wenzetu wamefanya kazi. Dabi tunacheza hata Ndondo Cup inaandaliwa. Hii aibu blaza. Kinachotuuma tukirudi mtaani kwetu tunajulikana si vita vyetu. Yes, sura zetu tunaweka wapi? Kama mimi nilisema kabisa siwezi kuja uwanjani, lakini niliona waamuzi wametoka nje ya nchi, nikamina na viongozi kama wamejipanga sawa sawa, tutaenda kupata matokeo. Tunakuja hapa wachezaji wanatembea, hata mazoezini hawachezi vile. Hii ni aibu sana. Timu top 5.
sema hawezi kupata ubingwa bila kumkaba Mpanzu.
Ya leo wameonekana hapa Mpanzu wamemkaba, pamoja aliwasumbua sana, lakini wamemkaba. Pamoja aliwasumbua, lakini wamemkaba. Kwa hiyo naamini yeye kama yeye peke yake hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo viongozi wa Simba kwenye hili tunaomba wajitathmini wenyewe, wasisubiri mpaka mtu anyoshe kidole. Leo wametuvua nguo. No doubt. Leo viongozi wa klabu ya Simba wametuvua nguo, mashabiki na wanachama. Sisi wengine tumezaliwa kusema ukweli. Kwenye maovu tutasema. Mmekaza toka siku zote, hatuleti, hatuleti, mwisho wa siku tunaleta timu. Saa 6 mchana mnatoa taarifa tunaleta timu.
Wanasema tatizo maelekezo.
Hayo maelekezo ndio yalotuumiza. Wao wanatamba sasa, washachukua ubingwa mara ya 4, wamefikia rekodi yetu tayari, washatufunga mara 5 mfululizo. Simba hii top 10 barani Afrika ipo kwenye top 5 sasa hizi, nafasi ya 5. Tunafungwa na hawa walima miogo. Hii si aibu? Kuna timu humu?
Nandy haukubali ubora wa wapinzani wako.
Wewe hakuna ubora humu, tumewapushi kidogo tu wamerudi kwenye goli lao. Kidogo tu tumewapushi. Kama Simba angekuja mchezo wanautaka, kipindi cha kwanza tulikuwa tunashinda kile kile. Lakini wachezaji wanaonekana wamekuja ili mradi twende tukatoe zawadi. Kwa hiyo wangetuambia bwana mashabiki msije, sasa tutaleta basi letu na wachezaji, tukifungwa sasa kama viongozi tutakataa kuhojiwa tunaondoka. Nyinyi bakeni nyumbani muangalie kwenye runinga, lakini hamna, hawajasema hayo. Sasa hii sikutudhalilisha. Simba kubwa Afrika ndio hivi. Kuna watu na wana malengo kwamba matajiri wetu waliokuwepo wajitoe Simba. Hayo ndio malengo yao. Sasa hatuwezi kukubali tuone watu wanaweka pesa nyingi kuisupport timu, leo watoke wakae pembeni. Anaiongoza nani? Huu ni hatutaki kuuona.
Unahujumiwa.
Tunahujumiwa bila ubishi. Anayejijua chawa ndani ya Simba asisubiri kuoneshwa kidole. Mapema akae kushoto, kama kuna sehemu kaandaliwa kupewa uongozi huko au nini, aende huko.
Nandy, hawa ndio viongozi wamewafikisha kwenye fainali ya shirikisho kwa mara ya kwanza.
Mimi sikatai, tumefika fainali ya shirikisho barani Afrika, lakini timu kwa nafasi yake tucheza shirikisho sio ya leo. Yaani kwa mara ya kwanza kuona dabi mbovu, Simba wanatembea uwanjani. Leo tumekuja kutoa zawadi, yani sisi tuliokata viingilio vyetu tumetoza baharini. Hii aibu. Watu wanakaa angalia wana dabi kama inacheza hivi. Leo Budo yule man the match. Sawa, wa fainali kombe la shirikisho leo umemuona? Budo yule umemuona? Eti Elie Mpanzu yule umemuona?
Anakuja mpira anaanguka.
Jean Charles Ahoua umemuona? Hii maana yake viongozi, nimesema tena, narudia tena, wajitathmini, wasisubiri tuwamulike vidole.
Hamna on target ya maana.
Mimi mwanachama klabu ya Simba. Muda ukifika, sasa tukaenda kwenye box, sasa tuangalie mara mbili. Mashabiki wako nyuma yetu, hawana uwezo kuingia kwenye ukumbi kwenda kupiga kura. Ila muda ukifika, tuendelee kunyanyasika, tuko tayari. Matajiri wetu Mohamed Dewji, kina Jairuti, tulieni, msiwe na hofu. Kuna chawa wapo ndani ya Simba. Muda ukifika, tunachinja baharini.
Tunawatumbua.
Watake wasitake, Simba wanaiacha.
Wanadumbuliwa.
Kwa sababu hapa wamekimbia mapema tu.
Chawa na
Wametoka. Mimi siwezi kumtaja mtu jina. Yeye mwenyewe anajua kwamba anajaribu klabu ya Simba. Mapema atafute njia.
si unasema ukweli?
Msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Naweza nikamtaja fulani, kumbe kuna mwingine. Uone huyu mwingine nimemkosea.
Wataja
Ndio maana nimeamua kuwaonyeshea kidole. Anayojijua kiongozi amekachaguliwa na wanachama klabu ya Simba. Yoyote yule ajue, ajitathmini, akae kushoto. Dabi huwezi kuleta timu kitoto hivi. Hii aibu. Sasa tunaenda kuweka sura zetu wapi? Hao wao wamekimbia saa hizi. Na sisi tukimbilie wapi? Hatuwezi kukimbia. Sisi tutasema ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli.
Tutakutana, tutakutana tu.
Viongozi wa klabu ya Simba kwenye hili wasituone wabaya. Wajitathmini mapema, wanampa msala msemaji tu. Msemaji hana shida yoyote, wanampa msala kila siku, anataka kuhojiwa, hajui ataongea nini. Hii maana yake nini? Mangungu anahojiwa, siwezi kuzungumzia mchezo leo, siku bado. Wewe kama kiongozi wa klabu ya Simba wajibu wala mechi ipo au haipo? Sisi tujiandae. Haya, MMELETA timu maana yake mmejiandaa nyinyi. Sisi tumekuja na viwalo vyetu. Tunakuja kuangalia burudani, tubebe kombe. Tunakuja hapa tunakuja kuzalilika. Halo, sisi sura zetu tunaweka wapi brother?
Chonde chonde. Kuanzia Mangungu na watu wako kwenye kabineti yenu, mulikaneni humo, mutajane kabla tujaelekea kwenye uchaguzi. Sawa, huu ndio muhula wa mwisho wa 2025. Tajeni mapema. Mo Dewji anaweka hela nyingi, hawezi kuona aibu kama hii. Elie Mpanzu anakula shilingi ngapi? Leo anacheza mpira kama huwa anakosa kombe, kakosa kombe la CRDB Bank kashindwa kwenda finali, kakosa kombe la shirikisho barani Afrika. Leo anakosa kombe la MDT Premier League. Tumepambana huko kote, ngadu kwa ngadu, kipointi kimoja. Ina maana sisi tumeshindwa kushinda mchezo leo. Humu kuna timu humu.
Ubaya Ubwela umefeli.
Ubaya Ubwela hujafeli. Kuna watu wanaufelisha Ubaya Ubwela. Tunaomba mapema mjitathmini. Jeruti kaweka mzigo. Business na 8 sio ndogo. Ataona Simba nyie janja janja, nimeweka hela nyingi. Mbona mpira huonekani? Dewji aliweka hela ni nyingi. Kuna watu wanataka Dewji abaki Simba, kuna timu inataka itambe kwenye taifa hili.
Nandi.
Mafanikio ya Simba je na wauma. Unalijua yale maandamano yote unayoona kisa mafanikio ya Simba. Na mimi nikwambie tu, kama Simba itatoka kwenye ardhi ya Tanzania, itaenda kwenye ardhi tofauti na Tanzania kushiriki ligi misimu hii, hapa hakuna ligi bora, hakuna kupeleka timu nne blaza. Tunarudi kule kule tulikotoka. Kwa hiyo kuna watu wanataka kukandamiza mpira. Mimi naomba chonde chonde, ukijijua wewe chawa ndani ya Simba, basi nenda kachague mchele. Tuachie timu yetu mapema. Sio tunakaa kwenye vyombo kwenye maiki tunatamba, alafu tunakuja hapa tunakuja kuzalilika. Ah, mimi nyumbani naenda kuongea nini?
Shukuru.
Asante sana.
Bwana huyo ni Mnandi, shabiki lialia.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.